Wewe Oburu unapangiwa. Na when Riggy G tells you your wife is pregnant, ununue diapers. Hii watu ya Ruto wanamwambia jana, hii Oburu cannot lead his campaign because hata kutembea ni shida. Hata juzi alipewa speech asome, anasoma kidogo, anashindwa kusoma, anapatia Ruto, anamwambia ujisomee. Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia tutoe hii Oburu. So wewe Oburu unapangiwa. Na when Riggy G tells you your wife is pregnant, ununue diapers. So pale the Luo nation is under siege. Violence of unknown magnitude that is unprecedented in Kenya. He has no idea who the Luo nation is. These are hardened political maneuverers. You cannot force them to a situation. You can only persuade the Luo nation. Granted, kwa kukula vitabu, wamekula vitabu sawa sawa. These Luo guys are sharp. Na hii maneno ya samaki pia nimesikia inachanua ubongo. Is a community that has made serious change in this country. Is a community you don't push around. You just persuade them. Waongeleshe, utoke uende. So William Ruto has just realized ya kwamba hii watu ya Luo Nation sio watu ya kuuzwa wholesale. You know he bought ODM from Junet Mohamed, Gladys Wanga, and Oburu Odinga. And he thought that he has bought the Luo Nation as well. Sasa when he heard akina Sifuna na Babu wanaenda huko, akapatiwa intelligence ya kwamba they are waiting for them in thousands. He couldn't stomach it. He was so bitter because alikuwa amenunua ODM akifikiria amenunua Jaluo. William Ruto, you just bought a shell. Ulinunua makaratasi na viongozi wachache. But the Luo supporters ya Baba, they are solid. These are educated people. They want to listen to what you are saying. And they know lies. They know deception na wanajua ukweli. Na nikiambiwa vizuri na watu ya polisi, huyu Murkomen alipelekwa hapo kwa hiyo docket ya Interior wakiwa na Raymond Omollo, and they have a simple brief from the president. Unajua kuna siku Murkomen alikuja bunge akaleta list ya 104 gangs in Kenya. Those 104 gangs have all been contracted and they are being paid monthly to be on standby. Hii violence ilikuwa Homa Bay na ile imefanyika kwingine is a trial run. Murkomen has been briefed to cause chaos in Kenya, make the country ungovernable, so that the IEBC can postpone the general election for 2 years and William Ruto can continue to be in office for another 2 years because ameletewa data ya kwamba there is no way he can be elected. So we are asking the international community to rein in on William Ruto. Sasa amehamia kwa Wajaluo. Oh, ile vita ile watu wamepigwa. Hata we were analyzing with Methu, hata sisi hajapiga sisi vita kama hiyo. Ametupiga ndio, ametuumiza, lakini ile vita amepiga Wajaluo. Ai! Mpaka nikauliza Babu, kwani mtu anaita nyinyi kama nyoka? I have just looked at the statistic police wamenipatia kutoka Homa Bay. You know, now police have identified me as the recipient of information in Kenya. And I want to thank our police officers for their patriotism and asking me to be informing the people of Kenya. You know, previously viongozi wa upinzani, they used to be given information, they traded for money with the government. But Riggy G needs no money. Mimi sina haja. Hapa ile ng'ombe naletewa na mbuzi na nini, I'm okay. Why would I trade information nimepewa in confidence? Polisi wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo, gang moja. Na hiyo gang ndio inasumbua watu pale Inaitwa Hammer Boys, inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa 7 of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu tunategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized. This is a gang that was leading the huyu Raymond Omolo, the chief goon in this country, wakiwa na Murkomen, akatoa 60 million shillings akapeana. Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita, wakapewa ine. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons. They are even stealing from goons. And I want to tell you, Kasongo, these goons, when they turn against you, utakuja kuniambia. So they were supposed to be paid 10,000 per goon. So kukatumwa iko kikundi ya AP officers seconded to NIS 101 officers. That is a squad ambaye ilifanya abductions and killing of Gen Zs. They were joined by Nairobi Sierra, a new team imekuwa constituted. Wakaenda pale. Those are the ones who are giving the goons the backup. And the war was too much. Na watu wameumizwa sana, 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 sana. When Ruto planned that, alilala State Lodge Kisumu on Thursday. Akakutana na Omolo, Gladys Wanga na huyu Peter Kaluma. Na Peter Kaluma ni mouthpiece ya Murkomen. Hizo tweets unaona akifanya kila siku anaforwardiwa na Murkomen. Akakutana nao hapo Kisumu State Lodge, wakapanga vita. The following day akatoroka akaenda harusi Dubai. Akatoka usiku na ile private jet. He was monitoring from Dubai. At the end of it all, these are the casualties. Police wamenipatia asubuhi. One police officer has been killed. 5 civilians are dead. 33 Luo men have panga cuts. They are in hospital. 8 cars were torched. Na hizi ni ya polisi. 22 civilian cars are destroyed. 3 churches have been destroyed. 2 hotels have been destroyed. They have left a tale of destruction. Ruto has declared war on the Luo nation, saying he bought ODM, he paid. Now wameanza kusikiza akina Sifuna na akina Babu. According to him, Wajaluo, they are his private property because he paid money. And he is saying no fellows should go to talk to them. Sasa, so the way he was doing here in the mountain, siku aliona hapa tumemfukuza, alileta goons na fujo for 2 years ametuumiza, pitting Kikuyus against Kikuyus, pitting Merus against Merus, pitting the people of Embu against Embu. Lakini Mount Kenya South hajajaribu because nafikiri nyinyi mlimkataa zamani. I think he gave up on you. I think Mount Kenya South, even when we are there, the police are with us. In fact, I must tell you, where me and my team enjoy most is Ukambani. When we are here in the mountain, gari iko na helmet, iko na bulletproof vest, iko na rungu, iko na vitu ya kujikinga. When we are coming to Mount Kenya South, tunatembea kama watalii. I think he gave up on you a long time ago. I think that is why there is no violence in Mount Kenya South. I think he gave up. But here, he really thought that he can use violence to stop me and my team from moving around. But he did not know that we are the remnants and the descendants of the Mau freedom fighters.
We are not people you can stop with violence. In fact, violence makes us tick. We get more energized when we see violence, when we see blood, when we see fujo, ndio tunakuwa wakali zaidi. So he tried to stop her here for 2 years. Tukang'ang'ana mpaka ameinua mkono. Tena vijana wetu wa Kikuyu wakasema they will not fight their fellow Kikuyus.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.